Kwa hiyo kwa kweli kusema kwamba anachafuliwa jina kwa sababu ya anagombea, mimi sidhani kama ni sawa.
Mimi naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ni dada yao na waliokuwa wamepata hilo tatizo. Wadogo zangu mimi walikuwa wanatoka nyumbani kuja huku kwangu. Ndio ndipo mimi, maana nilikuwa ndani, muda wametoka, nilikuwa bado tuko huku ndani, nilikuwa tunaangalia movie. Lakini nilivyokuwa naangalia movie nilisikia kile, yani kishindo cha risasi zimepigwa mara tatu. Nikastopisha movie. Nikamwambia mume wangu stopisha movie, akastopisha. Nikamwambia nimesikia makelele nje. Tukakaa kama kusikilizia hivi lakini pakawa pametulia. Akaplay movie tukaendelea kuangalia movie. Lakini yani baada ya mimi kuwa nimesikia zile risasi, ile mlio wa risasi, roho yangu tu ilikuwa imekuwa nyeusi. Yani nimekujua ile kama ni hofu, na kwa sababu ni damu, lazima kuna ile wasiwasi unaopata. Nikawa nimehisi kama tu kuna kitu kibaya kimetokea. Nikawa nimekaa, mume wangu akasema mbona hawa warudi? Ikabidi nichukue simu nimpigie mamangu mdogo, huyu ambaye naye ameshikiliwa yuko polisi, ambaye ndo anakaa kule nyumbani. Nikampigia simu ya kwanza, ya pili, ya tatu inaita, namsikia anakuja, anakimbia, anaita Chale, Chale. Njoo huku msaidie babu, Bakari amepigwa risasi na Dogo Janja. Mimi nilivyosikia amesema amepigwa risasi na Dogo Janja, kwanza nilikuwa kitandani nikaruka nikatoka nje napiga kelele, nikasema nilijua tu na nilihisi. Akasema amepigwa risasi na Dogo Janja, nikambeba mtoto nikatoka naye nje kukimbia kwenda huko kwenye eneo la tukio. Nilipofika nashangaa nakuta anasema sasa Dogo Janja akampiga risasi huyu, anasema kwamba alikuwa ni kibaka. Nikamwambia kibaka alikuwa anakabaita, sema alikuwa anamkaba. Nikamwambia Dogo Janja yuko wapi? Akasema Dogo Janja ameondoka baada ya mimi kumwambia Dogo Janja mbona umempiga risasi mdogo wangu. Hadi akamwambia kumbe wewe Aisha. Alipomtajia jina, wewe umempiga mdogo wangu risasi, akamwambia kumbe wewe Aisha. Dogo Janja akawa ameondoka. Sisi tumefika pale dogo wangu kama alikuwa amechanganyikiwa. Maana kama alikuwa ameumia lakini anaona kama ameumia, alikuwa anakanyaga anasema ni hapa tu dada. Mimi nimeona kama nimepigwa tu kama baruti. Akawa anatembea tu tukamtafutia Lau, nikamwambia wewe umeumia, subiri kwanza uende hospitali, sisi tutamtafuta Lau. Lau yuko wapi? Nikamwambia Lau sasa ndio amekimbia, subiri tutamtafuta. Ikabidi wachukuliwe na gari apelekwe waende polisi ili wakachukue PF3 aende akatibiwe. Kwa hiyo ndo akawa ameondoka huku, pengine watu wakawa wamebaki, waliobaki jirani yangu, dada yangu na hawa kaka majirani zangu na yule mdogo wangu alikuwa amebaki nyumbani, na watu wa kule wakatoka waenda kumtafuta. Wamemtafuta kweli mpaka majira karibu saa 8 kasoro wakawa wamempata, alikuwa kwa kakao mmoja yupo kule chini. Aya, sasa tulikuwa tunawasiliana na wao huku walioenda polisi. Tukampigia mume wangu akasema kwamba ameenda polisi, wamepewa PF3, wameambiwa waende wakatibiwe kwanza. Akishapata matibabu wapige simu polisi ili warudi tena maaskari watoe gari wakamtafute Dogo Janja. Baada ya kupata matibabu walipowapigia simu wakaambiwa rudini kwanza huku, ambao warudi kwanza kituo cha polisi. Baada ya kurudi kituo cha polisi wakaambiwa subirini hapo gari la kuja. Tukatafute gari la kuja. Wakati tunaendelea kusubiri, baadaye wakaambiwa nyie wote mnatakiwa mbaki hapa ndani, maana hao wana kesi ya, ni kesi ya kibaka ambao walikuwa wanataka kumkaba Dogo Janja. Mume wangu akasema sasa mimi siwezi kubaki, maana kesho nitakuwa niende kazini. Yeye akaruhusiwa kutoka, ila wale wengine wameenda wote wakawa wamebaki, kuanzia mbele ni mdogo wangu, mamangu mdogo na jirani alikuwa amesindikiza. Wote walikuwa chini ya ulinzi. Saa 12 asubuhi mamangu mdogo alipiga simu akasema kwamba wameambiwa kabisa kila kitu, maana na wenyewe wako chini ya ulinzi. Kwa hiyo hawatoruhusiwa kutoka. Kwa hiyo sisi tukabidi tutoke hapa hiyo saa 2 tuende polisi. Tulipofika pale wakasema kwamba tunatakiwa tumsubirie ambaye anahusika na hiyo kesi yetu ambaye ataingia saa 5. Kwa hiyo tulibidi turudi nyumbani tena ili saa 5 ndo turudi. Turudi nyumbani na saa 5 kweli tukawa tumerudi. Baada ya saa 5 kurudi pale tukawa tumefika, tumeenda na chakula, maana tulibeba chakula kabisa tukaenda nacho. Tulifika pale kwa tukaambiwa mnaenda wapi wote hawa, nitakiwa abaki mtu mmoja. Akabaki, tukabaki mimi na babu kwanza. Huyo askari akasema wewe supo na mtoto mwache, atasimamia babu, kama ni chakula ika pale ataonja kitaenda. Mimi nikawa nimemwacha babu nikatoka nje. Nikawa nimetoka nje, babu basi akawa amekabidhi chakula akatoka nje. Lakini ikawa bado ndugu yetu, yani sikumuona mdogo wangu wala sikumuona mamangu mdogo, hivyo yani tulikuwa tu bwana.
Je, tukio lilipotokea lilikuwa ni majira ya saa ngapi na kijana alikuwa ametoka sehemu gani?
Ilikuwa ni kama saa 4:30 hivi. Kijana alikuwa ametokea nyumbani anakuja hapa. Na kabla hapo kwamba alitokea ni hapa akawa ameenda nyumbani na ndio akawa ametoka nyumbani anarudi hapa ili arudi tena nyumbani. Ndio tukio likatokea hapo njiani.
Na nasikia shutuma za kuwa na kisu kwa upande wako unazungumziaje?
Kile kisu sio sababu yoyote, maana kisu nilikuwa nataka nikatie mboga.
Ndio maana nilimwambia ukija huko ukirudi hivi babu, ukija wakati unarudi hivi uchukue kisu cha babu kile kikali njoo nacho. Na kisu kilikuwa kiko ndani ya hala, sasa kilikuwa kimetolewa nje, kilikuwa kipo ndani ya nani yake. Ndio.
Wewe kama dada, kwa tukio ulivyolisikia kwa mdogo wako, ni mtu aina gani katika mazingira mnayoishi nayo?
Mdogo kwanza ni mtu ambaye sio muongeaji. Hata huyu jirani yangu anamjua, ni hata salamu yeye unaweza ukamuomba akusalimie, maana sio mtu ambaye ni mtu wa kuongea. Wala hajawahi kuwa na tabia ya kuwa wizi, kumuibia mtu wala kumkaba, hata udokozi hiyo tabia hana.
Wanasemaga wazazi wengi wa Arusha wote tunawakania watoto wetu kutokana na mazingira ambayo yanatokea. Kwa hili tukio ambalo limetokea hivi karibuni, mmejifunza nini nyinyi kama familia?
Yaani tumejifunza mengi, lakini hatukani kwa sababu tunamkania, hatuwezi mkania. Penye ukweli ukweli unaonekana, na penye uongo uongo unajitenga. Yaani hivi najitenga vitu vile haviwezi kukaa sehemu moja hivyo.
Ni kama familia mna kitu gani cha kuendelea kuweza kumhakikisha mtoto mdogo anarudi uraiani?
Sisi tunataka tu ni haki itendeke, yani ijulikane kwamba mdogo wangu mimi sio kibaka, na ni haki kama itendeke haki yake. Dogo Janja kama ni nani yake asimamie upande wake, na mdogo wangu mimi nataka kwamba arudi nyumbani na ni haki yake itendeke kwa sababu sio kibaka.
Dogo Janja majira ya saa 4 huko mtaani kwani alikuwa anafanya kitu gani?
Nasikia anakujaga kwenye hiyo nyumba hapo, sio kuna wanachama wenzake ambaye anakujaga wana CCM wenzie.
Swala la dhamana limekaaje mpaka sasa hivi?
Ndo asubuhi walikuwa wanafuatilia, wametoka kufuatilia kwa mwenyekiti na kwa mjumbe na wamechukua vitambulisho, ndo wamerudi tena huko.
Naitwa Cosmas Hamis Kiula, ni mkazi wa Sombetini Arusha.
Tukio lilikuwaje la kijana kujeruhiwa kupigwa risasi ya mguu na Dogo Janja?
Kwa kweli mimi tukio nimekuta limeshatokea na nilikuwa nimeshalala muda huo. Ila sasa nimetoka nje na usikia majirani wanapiga kelele, wanasema kijana amepigwa risasi na Dogo Janja. Tumetoka hapo tumeenda nje hapo, Dogo Janja ameshaondoka. Kijana dogo pale anafanya nini? Anatoka damu. Unaona kaka? Ni kitendo ambacho cha kusikitisha kidogo. Na sio kizuri kwa sababu huyo kijana kwa tuhuma alizotoa Dogo Janja kwa huyo kijana sio za kweli. Kijana ni bado mwanafunzi, anasoma form 4, amaliza mwaka huu. Alikuwa ametoka hapa kwa sister yake kwenda nyumbani kwao. Na wanakulaga hapa kila siku na wazoea mshale saa 4 saa 5 na kwa mpaka hapa. Na tukio limetokea mida ya saa 4. Kwamba Dogo Janja kumpiga risasi kijana pale vile, na ni eneo la, yani ni eneo ambalo huwezi mkaba mtu, ni eneo la wazi sana kukabwa pale. Kwa hiyo yani Dogo Janja kwa na makosa. Na hichi kitu anatakiwa watu wakae afikirie afikirie kwenye haki ya kwake na haki ya yule Janja, kwa sababu yeye ni superstar, yeye ni kiongozi sasa hivi. Ni kama kiongozi ameshapita sasa. Sawa bro. Sababu hii kesi haitaki kuwa kubwa. Ni kitendo cha yule dogo ile hana makosa, ni kitendo cha kufanya amtibu yule dogo, dogo amtoe polisi arudi nyumbani, kesi iishe. Maelezo yangu ndio hayo tu kaka.
Je, kijana katika mazingira mnayokaa naye alikuwa ni mtu aina gani? Ana udokozi udokozi?
Hapana, kwa kweli. Ni kijana mmoja mstaarabu, mpole. Si muongeaji huyo kijana. Hana kashfa yote mbaya hapa mtaani.
Kupitia tukio hili hapa, wewe kama jirani umejifunza nini?
Si brother, hapa kuna ukandamizaji wa haki. Kwa sababu ni mtu amejeruhiwa, kumbuka, hana kosa la uwizi, hajataka yani ni kwamba alisema anataka, ila kijana yenyewe hana hata mawazo ya kumkaba kijana, ya kumkaba Dogo Janja. Sawa. Kwamba ni Dogo Janja ameona kwamba ameshampigia mtu risasi. Kwamba anataka afute ile nini? Yaani ile haki sasa ya dogo, amnyang'anyia haki yake, kwamba dogo anaonekana na makosa. Kwamba mimi nimejifunza kwamba kuna unyonyaji wa haki brother, ukandamizaji wa haki.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mwajuma Shabani.
Je, tukio lilikuwaje kwa Mwajuma ni jirani wa maeneo haya?
Tukio ilikuwa ni Jumamosi usiku mapema mapema hivi kama saa 4:30 hivi, maana bado hata sijalala. Nikiwa ndani hapo nasikiliza maombi, nikasikia huyu mdogo wangu, dada yangu, dada wa mwenye, yani dada wa mtoto wa kaka aliojeruhiwa analia. Nikatoka kama jirani kumsikiliza nini? Anasema jamani, mdogo wangu kapigwa risasi. Nikamwambia wapi? Kwanza mimi nilijua ni mbali huko hata kona ya Mjapani, kumbe ni hapa tu mtaani nyuma kwetu tu hapa. Tukatoka kuangalia. Nimetoka kweli, nimefika, nilimuona kijana kwamba amepigwa bastola ya mguu, tundu ziko mbili. Mwanajeshi akatoa ufunguo, akimbizwa hospitalini. Kumbe hapo walikuwa wawili, mmoja akakimbia, mmoja ndo akajeruhiwa. Sisi tukawa tunahangaika na huyu mgonjwa kwanza, baadaye huyu mgonjwa alivyopelekwa wakakate PO3 sasa apelekwe hospitali.
Sisi tukawa tunauliza tena huyu mwingine yuko wapi. Kwa hiyo baada ya hapo tukamtafuta huyu, tukaenda mpaka kwa mwenyekiti usiku. Mwenyekiti hakufungua geti maana mida ikawa imeenda sasa saa 5 na madakika inaenda saa 6. Tukukata tamaa, tukaendelea kumtafuta nikiwa mimi na mwanajeshi na hao wenzangu sasa majirani wengine. Tukamtafuta mpaka saa 7 kasoro hivi tukampata. Tulivyompata kwa kweli mimi nilirudi kulala. Japo sikupata ule usingizi mzuri wa hofu, kwa nini imekuwa hivi. Najua bastola tumeshazoea kuziona kwenye TV. Ghafla tu mtaani hapo na tuna watoto wadogo, lazima yani lazima ujiulize imekuwaje. Tulivyotoka kule, huyu kijana alivyochukuliwa akapelekwa hospitali. Tulimrudia huyu dada. Huyu ambapo wanasema Dogo Janja anakujaga hapa kwake, anasema ni mwanachama mwenzake. Nikamuuliza, dada vipi? Safi, kwa nini mgeni wako anakuja mtaani jamani, analeta taharuki mtaani? Akasema kwa hiyo mimi nifanyeje? Nikamwambia una la kufanya, mgeni wako anapokuja kwako hakikisha anaondoka anaacha usalama. Kwa hiyo jambo lolote litakalotokea utatoa ushirikiano. Ndio alivyonijibu tu hivyo. Na kwa wakati ule kila mtu alikuwa ameshachanganyikiwa, kwa nini bastola tatu zinalia mtaani? Kila mtu aliogopa. Nikajaribu kumwambia huyo dada kiongozi, akaniambia mimi ni kiongozi wa chama. Nikamwambia kiongozi anatakiwa awe kioo cha jamii. Kama nyie mnapiga bastola ovyo ovyo, tumekaa na mwanajeshi hapa miaka, hatujawahi kusikia anatupia hata kuku. Si anayo kanali wa jeshi, si ana mabastola kabisa. Hatujawahi kusikia. Kwa nini nyie mnatumia za kwenu? Yo, hakuongea, hakunijibu vizuri kwa kweli, alinikaraisha na majibu yake, lakini tuliachilia pale, tukarudi nyumbani, baadaye tukakaa tukatafakari. Hao, huyu amepelekwa hospitali na huyu mwingine amekimbia, ameogopa bastola, hatujui alipo, imempata au haijampata. Nikamwambia jamani, mimi ni mzazi, tutokeni tukamtafute. Tulimpata kwa kweli, tulirudi. Mimi asubuhi yake hiyo sikuweza kupata usingizi, saa 11 nikawa najiandaa naenda kanisani ambapo ni jana. Kurudi kanisani nikatoka ibada ya saa 12. Nimetoka saa 3 kasoro. Narudi hapa nakuta huyo mdogo wangu akaniambia tumeshaenda kituoni, jirani alomsindikiza huyu mgonjwa na majirani wengine na dada mtu na mtuhumiwa na huyu mtu kijana aloumia, wote wamewekwa ndani. Kwa sababu gani? Hatukujiuliza. Saa 4 ilivyofika akasonga akapika chakula, apeleke chakula chake kule. Mimi mwenyewe nilienda Central. Jana Central nilikaa kwa kweli mpaka ile jioni. Jioni ile babu akaniomba. Akaniambia, wajukuu zangu mpaka saizi hawatoki na hawana makosa. Hebu nijaribu kumsemeshea huyo kijana Dogo Janja. Maana kwanza kabla ya hapo mwenyekiti alikuja wa mtaa huu. Alienda wilayani, akamfuata Dogo Janja akaletwa kabisa pale. Wakaongea, naona sio hawakuyamaliza, akarudi. Dogo Janja akarudi mara ya pili pale. Nikimuona na macho yangu. Akaenda ndani wakaongea, akaondoka mara ya pili. Wakati ameingia mara ya tatu, mimi ndo nikamfuata huyo bodyguard wake, nikajaribu kumshauri kwamba ni wadogo zetu. Ni wadogo zenu pia, ni vijana wa mjini pia. Mjaribu kuangalia kweli hili jambo lilikuwa na ukweli ndani yake kwamba mtu mbaya lazima akuvamie. Na mnasema dakika ya mwisho ndo unaruhusiwa kujitetea. Dogo Janja hakuvamiwa na huyu kijana. Alikuwa amepaki tu gari, ametoka hapo kwa wao wa dada, kwa hiyo hakuvamiwa kwa kweli. Sijui walijibishana nini kwa hapo mpaka akarusha hizo bastola, mimi sijui. Ila hakuvamiwa, na hawa watoto hawana hiyo tabia. Ni watoto ambao tunaishi nao hapa. Tungekuwa tunapoteza chochote tungesema ingekuwa ni kweli, lakini hatujawahi. Na ni vijana ambao bado wako shule, wanategemea malezi ya wazazi ambao kama sisi. Akifanya bayo mwambie acha hapa, fanya hichi, bado anaongozwa, hajajitegemea bado. Kwa hiyo kwa kweli kusema kwamba anachafuliwa jina kwa sababu ya anagombea, mimi sidhani kama ni sawa. Ni alikosea tu kwa nafasi yake, na yeye ni mwanadamu, sio malaika. Kwa hiyo alikosea kivyake kama yeye. Asisingizie kwamba huyu mtoto mdogo bado yuko shule. Hagombei kinyang'anyiro chochote, sio msanii wala sio superstar. Anataka ligi naye ya nini? Ni ngumu. Sasa nyingine jamani, unaambiwa tatizo linapokuja kwa mwenzako au mnapojibishana na mtu, mtu anaweza kwanza akakuuliza swali, jinsi ya kulipokea wewe unaweza kulipokea kwa ubaya. Ndio maana unaweza kumsemesha mtu mapokeo mazuri lakini akayapokea kuwa mabaya. Na hisi ndio ikawa hivyo sasa.
Je, mpaka sasa hivi nini kinaendelea?
Kwa kweli mpaka sasa hivi watu wote bado wako ndani. Kijana alopigwa risasi na majirani waliomsindikiza, hasa yule mama alioacha mtoto mdogo toka juzi. Sidhani kama haki iko hapo.
Mpaka sasa hivi, maana jana mimi tulivyotoka kule jioni Central, wanadai kwamba simu ilipigwa wakati mimi nimeshapumzika sana, maana nilikuwa nimeshajichokea zangu. Simu imepigwa, babu alirudi na huyu kanali wa jeshi hapa na huyu jirani hapo, geti hilo jekundu hapo, ukisogelea hicho kigeti kidogo. Nasikia waliongea sana huko usiku, sijui na itakuwa waliongea hiyo kitu na Dogo Janja labda na wenyewe wakakubaliana. Ndo asubuhi babu nimeenda nikamuuliza vipi kuna kwenda mahakamani, akaniambia tuliongea tukafikia hapa, lakini sasa kama bado hawajatoka hatuwezi kusema tumefikia hapa. Mpaka watoke sasa waje hapa ndo tutajua kwamba waliongea yaliisha, lakini kwa sasa hivi bado hawajatoka. Bado hawajatoka kabisa.